Hali gani? Na naamini kwamba ni mzima wa afya. Leo hii tena tumefika hapa katika mtaa wa Jang'ombe na tupo katika kuangazia ndoto za vijana mbalimbali, na tumefika kwa kijana mwenzetu hapa ambaye amepatwa na tatizo la kuparalyze, na kama ambavyo tunaona jioni inavyoingia, lakini alfajiri inapoanza, kila kijana ana ndoto zake na kila mtu ana matamanio yake ya kufikia katika zile ndoto ambazo amezifikia. Leo hii tumefika kwa kijana mwenzetu, hasa tunahitaji kufahamu ni kipi hasa chanzo ambacho kimepelekea hadi leo hii tunamkuta yupo kitandani hapa, lakini je, kuna msaada wowote ambao umeshafika kwake? Na kijana, habari yako?
Nzuri,
Na naamini uko mzima wa afya.
alhamdulillah, nashukuru mpaka sasa hivi.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, kiupande wangu
Na hali ya mwili unaisikiaje?
hali ya mwili ni tofauti na mwanzo. Nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Ni takriban miaka 2 hivi sasa tumepata taarifa kwamba upo hapa na hali hiyo.
Ndio.
Ukiwa kama kijana unajisikiaje?
Nikiwa kama kijana hakuna kujisikia vizuri katika ugonjwa, lakini kutokana na sapoti ambayo ipo kwa wenzangu, kwa vijana wenzangu, basi najihisi kama sipo katika huu mtihani. Kwa hivyo nashukuru sana. Ilikuwa ni ngumu sana na nilikuwa sijafikiria kwamba litakuwa tatizo la muda mrefu. Nilidhani kwamba nitakapopata tu operation ya mwanzo, matibabu ya awali, nitakuwa sawa kama zamani. Lakini baada ya kujua kwamba ugonjwa huu ni wa muda mrefu na wakati anapoingia sivyo anapotoka, ndio nikaelewa na kumshukuru Allah na kukubaliana na mtihani. Mimi ni mfanyaji mazoezi nakuwa nafanya mazoezi ya sports, napiga mbio mpaka mawe matatu kule, alafu narudi na rukaruka pale kidogo, ama nacheza mpira. Nikimaliza hapo ndo nakuwa naingia kwenye maji, alafu then natoka napanda juu kuelekea nyumbani. Lakini siku hiyo hivyo bahati kwenye kuingia kwenye maji ndo nilianguka vibaya, kwa hiyo ikapelekea mimi kupooza mwili mzima. Kwenye mazoezi sikuwa na timu kutokana na sikuwa na ratiba kwamba kila siku nitaenda. Lakini kuna sehemu nikienda wanakuwa wananijua ni huyu vipi, tunaongea sana. Hata hapa pia wamekuja, ni pale pale wanapofanya mazoezi wale wa Bonanza, wale wanaocheza mazoezi, na ni sehemu ambapo watu wanapiga ngema hapo hapo, na kwa mbele kuna ngazi watu wanapiga push up. Kwa hiyo mimi nishapiga zile push up, nishaenda troti hivi na mpira. Matarajio yangu ni makubwa kwenye elimu, na kwa hapa ndo jambo ambalo linasikitisha sana katisha hizi ndoto, na sitaki kuzikatisha kwa sababu nilijiwekea tamaa muda mrefu toka niko mdogo kwamba lazima nije kuwa hivi na hivi, lakini ndo isivyo bahati, maisha yanatubadilisha. Kinachonihuzunisha mimi zaidi ni elimu ili kutimiza ndoto. Kwanza niseme naishukuru sana serikali yangu, sababu mpaka hapa nilipofikia tayari kuna matumaini, sababu hata waziri wa elimu alifika hapa na waziri wa elimu nilivyomwelezea, basi alinielewa na akanambia, mwanangu, hilo halina shida, limefika yetu. Hata waziri wa afya ambaye ni kaimu waziri Saada Mkuya, na yeye pia nilimueleza vizuri, akanambia mwanangu, hilo pia halina shida, na wote wamelenga sehemu moja ya ndoto zangu, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiweka juu zaidi kuliko mambo yote. Kwa hiyo na wadau mbalimbali pia wachukulie hili jambo ni kwamba limemfika mtoto wao, kwamba bado anahitaji elimu zaidi, hajaridhika na pale alipofika kama kijana na ndoto nyingi, kwa hiyo anahitaji.
hayo matibabu ili kufikia hizo ndoto zangu. Kutokana na maelezo ya madaktari, wameshafanya matibabu ya awali ambayo ni operation. Na tiba ambayo itakayonifanya mimi ninyanyuke nirudi katika hali ya mwanzo ni physio. Physio ni mazoezi yale ya watu ambao wame paralyze. Ni mazoezi, na hapa kwetu madaktari wetu wamesoma na hili jambo halijawashinda. Lakini wao wenyewe wametuambia sisi kuna baadhi ya vitu hatuna, ila hatujashindwa, tumesoma. Kwa hiyo madaktari wetu wamesoma sana, lakini wamependekeza kama nitaenda mbele zaidi nitapata matibabu mazuri kutokana na wenzetu wana vifaa vingi.
Mwisho kabisa, ni upi ujumbe wako kwa vijana wenzako, unawaambia nini? Lakini serikali unaiambia nini?
Kwanza kama vijana wenzangu, mimi niwaambie kwamba sapoti nimeiona, sababu katika klipu ya mwanzo niliomba sapoti ya vijana na alhamdulillah sapoti mpaka sasa hivi ya vijana nimeiona, lakini vijana tuwe makini sana, kwa sababu unapopoteza ndoto umepindisha mstari wa maisha. Kwa hiyo tuwe makini, ajali ni popote, lakini na umakini unahitajika. Na kwa upande wa serikali yangu ya Mapinduzi, niseme kwamba asanteni sana kwa kuweza kufika hapa kunifariji na kulipokea hili swala langu, na waombeni mzidi kunisaidia ili niweze kupata hayo matibabu ili ndoto zangu zirudi kuwa pale pale. Kwa sababu kuna msemo mimi naupenda na niliusikia kwamba vijana ni taifa la kesho. Kama vijana ni taifa la kesho, basi naiahidi serikali nitaitimizia hilo jambo endapo na mimi itanisaidia kama kijana wao.
Hivyo ndivyo kijana Abdallah anavyofungia kwamba kijana ndiyo taifa la kesho, kijana ndiyo nguvu kazi ya kesho. Asante na kwaheri.